Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Wa duka kubwa la urembo wa kina dada inaitwa The Boss Nails, moja kati ya maduka ambayo yanapatikana hapa maeneo ya Kijitonyama kunako barabara karibu kabisa na maeneo ya Makumbusho. Huyo ndo Boss Lady, miliki halali kabisa wa duka hilo ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa. Muda huu anawasili hapa kunako duka hili ama kwenye uzinduzi wa duka hili, tayari ameshawasili. Tunachokifanya ni kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na tukio zima ambalo linakwenda kutokea.
Okay. Mabibi na mabwana,
Iko sawa, iko sawa.
jamani, karibuni sana. Naitwa Barnaba Classic Mume Halali Warali Salad Boss. Jamani, karibuni sana ndugu wanahabari na watu wote ambao tumewalika leo. Bibie leo mnaweza mkashangaa kwani namsemea mimi hapa niko kwenye hii shughuli kama floor manager na PR pia. Kwa bibie leo anasherehekea katika ufunguzi wa duka lake la pili au ofisi yake ya pili ambayo inaitwa The Boss Nails TZ. Hawa wanadili na masuala ya urembo, hususan warembo sana. Kwa hiyo hii ni habari njema kwa warembo. Wanafanya manicure, pedicure, kutengeneza nywele za yebo yebo za kila aina, vitunguu, stitch na kadhalika. Kwa hiyo bibie mwenyewe nadhani atasema mambo mengi, lakini anawakaribisha sana. Kama floor manager anawakaribisha wadau wote na wanahabari, lakini mama labda aseme mawili matatu. Na mnaruhusiwa kumuuliza mawili matatu.
Sawa. Kwanza nikupongeza, umependeza. Zungumzia na tukio kubwa ambalo linakwenda kufanyika jioni hii.
Najisikia furaha sana kwa sababu nimeendelea. Nilikuwa na ofisi ndogo, kwa hiyo sasa hivi nimetanua ofisi. Kwa hiyo I'm proud of myself kwa kutoka kwenye hatua ndogo kwenda kwenye hatua kubwa.
Kuna watu ambao wapo majumbani hawafahamu huduma gani ambayo inatolewa katika duka lako hili.
The Boss Nails ni watoaji wa huduma za kucha, kusugua miguu, kupaka rangi, kusuka. Sasa hivi kusuka ndio huduma ambayo mpya tumeiongeza kwenye ofisi yetu ya The Boss Nails. Yeah.
Kuna maduka mengi, kitu gani cha pekee ambacho kipo kwa hapa ambapo unaweza kuwashawishi watu waje kwako?
Kuna huduma kwa mfano ukifanya huduma ya kuanzia labda 50,000 kwenda juu, kuna chakula, kuna free wifi, kuna vinywaji vya bure, hivyo. Yaani ndio vitu vilivyo tofauti kwenye ofisi yangu. Na huduma zake pia ni za kipekee. Yeah.
Direction, labda duka lipo maeneo gani kwa wale ambao hawafahamu?
Tupo Kijitonyama, njia ya kuingilia Mabatini Road. Ukifika tukiingia tu njia ya Mabatini utaona bango kubwa sana la The Boss Nails. Yeah, ndio tupo hapo.
Mimi naona kama tusubiri ama tukaone jinsi ambavyo duka livyo.
Labda na swali la ziada tu hapo.
Ndio.
Boss lady. Tumeona Barnaba yuko Bennett na wewe mwanzo mwisho kwenye kila hatua. Unajivunia kiasi gani? Ni wanaume wachache ambao wamekuwa wakiwashika wake zao ile mwanzo mwisho kwenye mafanikio yao, nafasi zote ambazo wanapambana. Yeye tumeona yuko mwanzo mwisho toka asubuhi hapa.
Mimi na yeye sasa ni mwili mmoja. Kwa lazima ni support. Na nafurahi sana kwa kunisupport na mpaka kufika hapa ametia nguvu nyingi sana kunipa moyo, kuniambia usijali utafikia malengo yako. Nafurahia kuwa na mume kama yeye, na kipekee sana.
Jamani, kama mlivyosikia, nadhani mimi kama floor manager na PR tusimchose madam sana, twende juu. Kuna mocktail, kuna cocktail kidogo aandalia watu wake leo, ili tuwe na muda mfupi sana, lakini shukrani za dhati sana kwa kufika. Twende juu tukaone ofisi. Lakini pia kitu kingine ambacho madam amesahau kusisitiza, watu wengi wanaogopa ofisi ambazo zina standard ya hali ya juu, wakiogopa affordable price, manake ukubwa wa bei.
Kwamba kuna bei kubwa.
Lakini the good thing is kwamba hii ofisi ina standard free wifi, ukifanya huduma 40 50 kwenda juu unapata chakula bure, lakini pia drinks free, lakini huduma bei zimefariki. Na kwa kusema standard ya hali ya juu, manake tushazoea watu wengi washajua urembo wa kucha au kusuka unakuwa na mazingira fulani hafifu. Lakini sisi tumejaribu kuweka mazingira ambayo ni nzuri, kwa sababu warembo ni maua.
Unajua mimi nipo hapa kwa niaba ya warembo wote. Mke wangu tayari ni mrembo, lakini kwa niaba ya warembo wote, kwa sababu najua urembo, msichana yote duniani anatakiwa kutunzwa kuwa mrembo. Ndio maana na mimi I'm really proud kuwa sehemu ya share kumsupport bibia, kwa sababu warembo wanahitajika kutunzwa. Kwa kufanya hivyo na mantikio kama floor manager, twendeni juu tukaone ofisi ina hadhi hiyo na haya tunaosema yamo. Basi karibuni sana, twende na madam juu.
Tayari nimeshazungumza mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika jioni hii na kinachofanyika sasa hivi ni kwenda kutazama duka ama kwenda kwenye sehemu maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya ufunguzi wa duka hilo. Boss Lady amezungumza kile ambacho amezungumza, na sisi tunakwenda eneo la tukio ili mradi tukaone kwamba yasemwayo yapo, kile ambacho kimezungumzwa kipo kweli, duka linafanana na yale ambayo yamezungumzwa ama ni ubabaishaji. Kama itakuwa ni kipo yasemayo yapo, bila shaka tutakiona, au kama kitakuwa.
Ndugu wanahabari, kama mnavyoona, kama tulivyozungumza juu, amini hapo chini, nikiwa kama floor manager, lakini hapa mbele sasa hivi yuko madam bibie mwenyewe, wife. Unajua mimi napenda kumuita madam maana mimi hapa ni floor manager. Lakini pia pembeni yuko mama mkwe ametaradad. Mama Kimbo OG. Hii ni baraka kubwa sana. Kwa sasa mimi nadhani ili tusijae sana tuweze kuona vilibomo ndani kama tulivyozungumza chini, bibi akate utepe na tunabariki ili tukio letu. Tunahesabu jamani eh? Haya, 1 2 3 4 5 6 7. Haya, karibuni sana ndani. Okay. Wow. Karibuni sana. Hii ndio The Boss Nails. Okay, excuse. Sasa akakae pale pale kwenye kile kiti pale.
Tayari nimeshazungumza mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika jioni hii na kinachofanyika sasa hivi ni kwenda kutazama duka ama kwenda kwenye sehemu maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya ufunguzi wa duka hilo. Boss Lady amezungumza kile ambacho amezungumza, na sisi tunakwenda eneo la tukio ili mradi tukaone kwamba yasemwayo yapo, kile ambacho kimezungumzwa kipo kweli, duka linafanana na yale ambayo yamezungumzwa ama ni ubabaishaji. Kama itakuwa ni kipo yasemayo yapo, bila shaka tutakiona, au kama kitakuwa.
Ndugu wanahabari, kama mnavyoona, kama tulivyozungumza juu, amini hapo chini, nikiwa kama floor manager, lakini hapa mbele sasa hivi yuko madam bibie mwenyewe, wife. Unajua mimi napenda kumuita madam maana mimi hapa ni floor manager. Lakini pia pembeni yuko mama mkwe ametaradad. Mama Kimbo OG. Hii ni baraka kubwa sana. Kwa sasa mimi nadhani ili tusijae sana tuweze kuona vilibomo ndani kama tulivyozungumza chini, bibi akate utepe na tunabariki ili tukio letu. Tunahesabu jamani eh? Haya, 1 2 3 4 5 6 7. Haya, karibuni sana ndani. Okay. Wow. Karibuni sana. Hii ndio The Boss Nails. Okay, excuse. Sasa akakae pale pale kwenye kile kiti pale.
Tayari nimeshazungumza mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika jioni hii na kinachofanyika sasa hivi ni kwenda kutazama duka ama kwenda kwenye sehemu maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya ufunguzi wa duka hilo. Boss Lady amezungumza kile ambacho amezungumza, na sisi tunakwenda eneo la tukio ili mradi tukaone kwamba yasemwayo yapo, kile ambacho kimezungumzwa kipo kweli, duka linafanana na yale ambayo yamezungumzwa ama ni ubabaishaji. Kama itakuwa ni kipo yasemayo yapo, bila shaka tutakiona, au kama kitakuwa.